Makubwa jongo.
Jamani, dunia tunapita. Samba Mapangala kwenye LakoHilo leo kwenye Mama Mia ya EastAfricaRadio. Unajua, ukijua kwamba hapa tulipo hapa duniani hatuishi milele,
Aha. Sisi kaa
Ndio.
kwamba sisi bado ni wasafiri na mwisho wa safari yetu ni mauti, na huko tutakokwenda ambapo kila mtu atajua saa hiyo kama ni peponi ama ni jehanamu,
wasafiri yani. Kwa kweli. Ama manake ni
Jehanamu ya moto.
sijui unanielewa vizuri eh?
fumbo. Mhm.
Kwa hiyo matendo yako na unajua kila mtu anajijua.
Ni kweli.
Yaani unajua kuna wakati ukikaa ukisema labda ujifanyie tathmini kabla hawajaja wale watu hukumu. Yaani mwenyewe tu yani kwa matendo yako tunajua mwenzangu mimi hapa sitoboi.
Kwamba
Tuseme labda kwa rehema zake Mwenyezi Mungu kwa sababu ametugea nafasi ya kufanya toba.
Mbona stoboi?
Kurepent.
Sijui unaelewa vizuri, labda hilo pengine linaweza likawa fumbo. Lakini kuna haja gani ya kumchukia mwenzio?
Hakuna.
Kuna haja gani ya kumfanyia ubaya mwenzio ili hali wewe hapa ulimwenguni
Hakuna.
Yeah.
hautoishi milele? Na pengine yule unayemfanyia ubaya akaendelea kubaki, alafu wewe ambaye umemtendea ubaya ukafa hata kabla yake.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Kuna watu kwenye riziki, hasa kwenye riziki huku watu wanafanyiana vitu vya ajabu. Kuna mtu anakwenda kumfanyia fitna mfanyakazi mwenzie ili mradi tu aondolewe
Mno.
Aharibikiwe.
pale ofisini.
Abaki yeye tena.
Watasikia baadaye kwenye ongeza bando.
Sijui unanielewa vizuri?
Kuna bonge ya story, yani hicho unachokiongea hicho ni mtu na kaka yake, yani
Naam.
Wa tumbo
wameshare mama.
Sijui unanielewa vizuri?
moja baba
Wameharibiana riziki zao. Yani unachokisema sio tu maofisini, mpaka ndugu wanafanyiana hivyo sababu ya
Mcheke mama. Sijui unanielewa?
kwa sababu
husda.
Sasa hiyo sijui unanielewa eh?
tunajisahaulisha kwamba dunia tunapita.
Kwa hiyo ukijua kwamba kwa sababu hata hizo mali ambazo wewe utazipata leo baada ya yule mwenzako hazito auto siku ukifa wala uziki nazo.
Kwa kweli utaenda peke yako.
Na hata kama ukizikwa nazo wala hutokuwa na matumizi nazo. Sijui unanielewa vizuri?
Ni kweli.
Umekufa, umekufa.
Itafika shughuli imeisha na vile vitu vimebaki. Kwa hiyo hebu tujifunze, yani kwanza cha kwanza hebu tujifunze kupendana.
Yeah.
Alafu tujue kwamba sisi sote hapa ni wasafiri. Na pengine wewe ndio ukaanza kufika, mimi ulinitendea mabaya nikabaki nikaendelea kusafiri hapa. Na kingine unakuta kwenye riski kwenye maofisi. Mfano wewe umekwenda kumfanyia ubaya Asha. Asha kaondolewa. Ile pesa aliyokuwa analipwa Asha utalipwa wewe
Au utaongezewa.
Hapana.
au utaongezewa? Mimi nashangaa hivi wao hawajiulizi kitu kama hicho, sawa?
Atafakari. Unajua mtu anapokuwa amejawa na ubaya hajipi fursa ya kutafakari.
Naam.
Anachowaza kwa wakati ule afanye tu anachokitaka, atekeleze, wewe uondolewe. Yani basi hata kama yeye hatopata faida yoyote, yani wewe kuondolewa tu pale, yeye ndo anaona raha, ndo anaona furaha.
Furaha yake wewe utoke tu pale.
Unajua kila mtu anaposikiliza jumbe kama hizi ana namna yake anavyotafakari.
Ndio.
Mwenzenu mimi kila nikiusikia huu wimbo wa Dunia Tunapita wa Samba Mapangala, hivi unaitoga Dunia Tunapita ndo napelekaga kwa wale ambao wao ni wavivu wa kufanya kazi alafu wanataka kufanikiwa.
Sawa sawa. Naam. Dunia tunapita. Naam. Asante.
Kwa hivyo sasa tumeajiriwa hapa wote kwenye timu hii Mama Mia.
Ndio.
Ndio.
Ili Mama Mia ipate kusonga mbele, kuna mchango wa Yusta, kuna mchango wa Asha, kuna mchango wangu, kuna mchango wa Anasumbida ambaye watu
Wa Rita. Wa producer, yes. Muone
Hawamsikii.
hawamsikii, lakini yeye ndio anayefanya, yani hii ndo mpikaji mkuu wa
mumsikii, yeah.
Naam.
hii Mama Mia yetu hii.
Naam.
Sasa iko hivi, unakuta katikati yetu hapa mmoja hawajibiki.
Ndio.
Yeye anachojua, si yuko Yusta, si yuko Rita, watafanya sasa ndo Asha huyo.
Ndio.
Bwana wewe watafanya tu. Yeye hajiongezi.
Sawa sawa.
Anapoona sasa macalculation inaanza kufanyika, tathmini inaanza kufanyika kwamba nani ana mchango zaidi kwenye hii timu hapa, kwa sababu kampuni haiwezi tena kuendelea kuwaholdi watu wote kama hawa, kwa sababu kwenye swala la masoko hatuko vizuri, kwa hiyo tupunguze watu.
Sawa sawa.
Huyu ambaye yeye ndo mvivu wa kwanza, sio Asha, sina maana ya Asha.
Bwana. That's okay, ni mfano, yeah, ni mfano.
Nimetolea tu mfano. Huyu ambaye yeye ndio mvivu wa kwanza, sasa anajihami kwa kwenda kuroga, aroge ili tu yule anayeonekana labda ndo anawaka sana, ndo anafanya kazi sana, atoke abakie.
Kwa asante. Ili wa ana
Na hivi vitu vinatokea. Kwa hiyo unajikuta anaharibu future ya kampuni yake, kwa sababu akikaa pale sio kwamba kampuni itaendelea kuingiza, haiendelee
sana. Naam.
Atajua kwa sababu yeye ni mvivu
kuingiza sababu yeye ni
Hakuna.
anajibweteka.
mvivu. Kwa hiyo jamani, spirit ya uvivu, mimi kila nikiusikia wimbo wa Samba Mapangala unanikumbusha kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu ukifanya kazi kwa bidii, yes,
Sawa sawa. Sawa sawa. Ili usije ukawa na ile roho ya fitna,
Ni kweli.
ndio, kwa sababu roho ya fitina inakujaje?
usiwe na ile roho ya chuki.
Ndio, roho ya chuki, fitina, husuda zinakuja mara nyingi kwa watu wasiojibidisha, mara nyingi kwa watu wavivu.
Sawa sawa. Kabisa.
Kwa hiyo yeye ili aonekane yuko salama, anaona salama yake kwenda kufanya ushirikina.
Kabisa. Asante.
Watasikia baadaye kwenye ongeza bando, yani usikose saa 4 kamili mtu aliyemfanyia ushirikina mwenzie na yeye lilokuja kumpata. Anasahau Mungu yupo.
Na sio tu ukiachana Mungu yupo, unajua Mwenyezi Mungu kuumba dunia duara, yani ulipoanzia
Ehe. Ya.
Ndio utakapoishia.
ndipo utakapoishia.
Habari ndio hiyo.
Aswa.
Kwa hiyo hicho unachokifanya leo, unachokifanya sasa hivi, kama uko njiani unaenda kumtengeneza mwenzako ili mambo yamharibikie,
Kitakukuta tu.
Hairisha, rudi tu.
tukwambie tu kwamba na wewe mwisho wako ni
Karma is
Ehe.
hapo hapo.
a, karma is a.